Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu,
Unachotakiwa kujua ni mwelekeo wako wa kutembea na Bwana, na wala usikate tamaa. Kama ulifika mahali pa moyo wako kwanza kuinama na kutangazia jioni ya leo, nafsi yako iinuke mbele za Bwana. Mungu hajakuacha. Angekuwa amekuacha usingekuwa hai. Ile kwamba uko hai maana yake anakuwazia mema. Hata kama mambo yamekusonga, hauoni pa kupita, lakini kama uko hai maana yake Bwana anakuwazia mema. Hayo unayopitia.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Mwambie una Wakorinto wa pili sura ya 10. Sura ya 10. Nataka nisome ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Unaona, ijapokuwa tunaenenda katika mwili, tumevaa mwili, lakini silaha zetu hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Amen, amen. Hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Maana silaha zetu za vita vyetu si za mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu wa kuangusha ngome. Sema ngome. Haleluya. Ukisikia kitu kinaitwa ngome, ngome. Kwenye tafsiri ya kawaida neno ngome, nisikilize kwa makini, neno ngome. Ukisikia ngome ni eneo lililojengwa. Nakupa tafsiri mbili, lililojengwa. Na kama ni ngome ya kijeshi, tunasema ni eneo lililojengwa likazungushiwa, alafu ndani yake kunakuwa na kambi ya jeshi. Hiyo inaitwa ngome. Amen. Ukisikia kuna ngome ndani yako, maana yake ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vimejengwa, umejivijenga wewe au ulimwengu umejenga au shetani amejenga, vinakuzungusha, yani vinazungukia, vimezungushiwa kwenye nafsi yako, haviruhusu kitu kipya kuingia wala kilichoko ndani kutoka. Hiyo ndio inaitwa ngome. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unashangaa kuna mtu ambaye akikaa hapa anasikia neno na anatamani hili neno lingepenya kwenye ufahamu wake, lakini kuna ngome ambayo inasema no, hakitakiwi kitu kipya kiingie ndani. Ndio maana unaweza kukutana na mtu akiwa anasoma Biblia, saa anapotaka kuanza kutafakari anaona mambo ni magumu, na wakati mwingine kichwa kinaweza kikaanza hata kumuuma. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu ngome haziruhusu kitu kipya kipenye, hazitaruhusu wala kilichoko ndani kitoke. Kwa hiyo ukijengewa ngome za giza ndani yako, unisikilize, maana yake zinazuia ile roho iliyoko ndani au tabia iliyoko ndani isije ikashughulikiwa itoke, na zinazuia kitu chema kuingia ndani. Ndio kinachoitwa ngome. Zamani Wafalme walikuwa wakiwa na mji kama hivi, wanajengea ngome kama vile geti, wanazungushia, na kwenye hizo ngome kunakuwa na mlango mmoja wa kuingia na mwingine wa kutokea. Na juu ya ngome kulikuwa kunawekwa maaskari walinzi wa kuhakikisha wanamuona adui tokea pale. Kwa adui hata kabla hajafikia ngome anaanza kushambuliwa akiwa pale. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua shetani akisha kujengea ngome, moja ya kitu anachofanya, sikiliza. Wewe hapo una fikra nyingi. Una fikra, wengine una fikra za ndoa, una fikra za kiuchumi, una fikra za kama wewe ni mtumishi za kiutumishi, una fikra pia za kazini kwako. Hizo ni fikra ziko ndani ambazo zinakufanya uone vile unavyoona. Aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo, zinakufanya uwe hivyo ulivyo. Sasa hizo fikra, unapokuwa umekaa hapa unataka kusikiliza neno la Mungu, kuna fikra nyingine zinaweza zikawa zinakusumbua. Mwili wako uko hapa, lakini nafsi yako inakuwa haiko tayari kusikia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna fikra ambazo hazina utii mbele ya neno la Mungu. Ndio maana kwenye maandiko haya anasema tukiitiisha kila fikra, kila fikra tukifanya ipate kumtii Kristo. Kwa lugha nyingine ni kwamba unapokuwa hapa unamsikiliza Mungu, lazima uhakikishe fikra zako zote ziko hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bila hivyo unaweza kuweko hapa lakini haupo hapa. Unakuja kushtuka tumeanza maombezi, alafu ukitoka nje ukienda nyumbani ukiulizwa mlijifunza nini, unasema leo tuliomba sana. Mlijifunza nini? Mtumishi alitoa mfano, sijui alisemaje vile. Kuna namna alikuwa anazungumza, sema nimesahau kidogo, nimesahau kidogo. Kwa hiyo hukumbuki hata mfano, utakumbuka neno alilosoma. Alafu unaishia pale kumshukuru Mungu, Bwana nisaidie. Na msikiliza Wakristo walivyo. Akishajifunza namna hii, cha kwanza anachoomba, Mungu nisaidie, nilitendee neno kazi. Muulize hilo neno unalotaka ulitendee unalikumbuka? Akumbuki. Unadanganya mbele za Mungu. Unajua kuna maombi ni uongo mbele za Mungu. Unapomwambia Mungu nisaidie nitendee neno kazi, Mungu anachokuja kuona ni kipi unachotaka ukitendee kazi, anakuta moyoni mwako hamna. Maana yake ulikuwa unamdanganya Mungu. Mmenielewa? Mmenielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sitaki kufundisha kuhusu ngome, lakini madhara ya ngome ni mengi sana. Amen, amen. Hebu soma mstari mwingine alafu tuombe dakika mbili tu. Ile Wakorinto wa pili sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 3. Mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Biblia inasema hivi. Na haya maombi nao kukuonyesha hapa, usishie kuomba hapa. Ukitoka kaombe pia nyumbani. Jiombee. Ukiwa huru kwenye hili eneo, na kuambia ukweli. Kuna wengine unakuta hata ile hamu ya kusoma neno haimo, hata shauku, na hata akisikia haelewi anachosikia. Okay. Mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitilika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, kusitirika maana yake kufichwa, yani haiko wazi kwetu.
Imesitirika kwao wanaopotea, sio waliopotea. Angalia hicho Kiswahili. Wanao maana yake ni sasa, sio waliopotea. Yaani wanaopotea maana yake ni mtu alikuwa vizuri, ameokoka, anampenda Yesu. Kwa sababu huwezi kusema wanaopotea kwa maana ya waliopotea. Wanaopotea maana yake walikuwa sehemu sahihi, sasa wanapotea. Amen, amen. Kwa hiyo kama wanapotea, injili imesitirika kwao. Na kama imesitirika kwao, imefichwa. Kwa nini imefichwa kwao? Anasema hao wasioamini ambao Mungu wa dunia hii amepofosha. Sema amepofosha. Fikra zao zimetiwa upofu. Na kwa nini zimetiwa upofu? Ili nuru ya injili isije ikawazukia. Nuru ya injili isije ikawazukia. Ikawazukia maana yake ikawatokea. Na shetani anajua nuru ya injili inapokuzukia nini kinatokea. Haleluya. Kwa hiyo unashangaa unasikiliza neno la Mungu lenye nguvu, lakini ndani yako huzukiwi. Hakuna kuzukiwa na nuru ya injili. Kwa nini hakuna kuzukiwa na nuru ya injili? Kwa sababu fikra zimepofoshwa, haziwezi kupokea. Simama kwa miguu yako. Nataka uombee nafsi yako, mawazo yako. Kwa nini nazungumza mawazo yako? Wakorinto wa pili sura ya 10, pale tulipokuwa tunasoma, tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra. Haleluya. Tukiangusha nini? Mawazo unayaangusha chini na unateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amen, amen. Hivi mmenielewa? Mmenielewa? Usizame sana, dakika moja. Kwa nini nimekupa dakika moja? Ili uombe pointi za msingi. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, nasimama mbele zako jioni ya leo kwa damu ya Yesu, naileta madhabahuni pako nafsi yangu na roho yangu na mwili wangu na mawazo yangu kwenye madhabahu yako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila wazo ndani yangu lisilo la kwako naliangusha kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wazo, kila wazo, kila wazo ndani yangu lisilo la kwako linalopambana kuzuia cha kwako kwenye maisha yangu, jioni ya leo naliangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila elimu inayoinuka kinyume na elimu ya Kristo juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiangusha, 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 ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ngome iliyojengwa ndani yangu jioni ya leo, ewe ngome, na kupasua, pasuka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, La Yesu, kwa jina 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 la Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, jiombe, jiombe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi dhidi ya vitu au mambo yanayoharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Ili ndio somo tunaloendelea nalo, na jana nilikusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Angalia. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akaniambia, Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe uagize watu hawa uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. Mstari wa 5 unasema, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee na ule mstari wa 36 na 37. Anasema, kutoka Aroeri iliyo katika ukingo wa bonde la Arnoni na huo mji ulio ndani ya bonde mpaka kufika Gileadi, hapakuwa na mji uliokuwa mrefu kutushinda. Bwana Mungu wetu aliiweka wazi yote mbele yetu, ila nchi ya wana wa Amoni hukuisongelea, upande wote wa mto wa Yaboki na miji ya nchi ile ya milimani na kila mahali alipotukataza Bwana Mungu wetu. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Jana nilikueleza tunapozungumza habari ya mwelekeo sahihi, wazungu wanasema right direction, mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Nikakueleza kwamba hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kila aliyezaliwa, kumbuka, kabla hujazaliwa Mungu alishayaweka maisha yako. Na unapozaliwa hauanzi kuyatafuta hayo maisha, yapo. Ila utakachohitaji ni mwelekeo sahihi wa kuifikia hatima yako njema au maisha ambayo Mungu alikukusudia. Na jana nilikueleza kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Lakini nikakwambia kupoteza mwelekeo ni kupoteza dira, maono, thamani yako, heshima yako na kadhalika. Unapopoteza mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu, hata kama umesoma sana, unakuwa umepoteza dira, lakini umepoteza maono. Ndio maana si wengi wanaoyaishi maono ya Mungu kwenye maisha yao, sio wengi. Au si wengi wanaoishi maisha ambayo Mungu aliwakusudia. Na kueleza ukweli, haijalishi mtu amejenga, ana magari, ana nyumba, ni profesa, lakini ni watu wachache duniani waliofanikiwa kuishi maisha ambayo Mungu aliwakusudia. Wengi hawajafanikiwa. Na hiyo haijalishi wewe ni mhubiri, wewe ni mtumishi kama mimi, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, wewe ni mchungaji, ni askofu, lakini swala la kuishi maisha ambayo Mungu alikukusudia ni swala nyeti. Na hilo shetani atakuacha uwe mhubiri, wala hata babaika na kuhubiri kwako. Lakini mahali ambapo ukitaka kumchokoza ni pale unapoanza kufikiri juu ya kuyaishi maisha ambayo Mungu alikukusudia.
Unapoanza kufikiri kuwa wewe halisi, kwa sababu unaweza ukawa wewe photocopy lakini sio origin. Oh my God. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua wana wa Israeli wametoka Misri, wamekombolewa. Leo ni sawa na mtu ambaye alikuwa hasali, alikuwa baa, amesikia injili, ameokoka. Mungu amekuwa ni Mungu wake na ni baba yake. Kama ambavyo Israeli waliponunuliwa kutoka Misri, wakatoka, wamefika mlima Sinai, Mungu anajitambulisha kwao na anawaambia, mkitembea kwenye agano langu, ninyi ninawafanya kuwa ukuhani mtakatifu na taifa teule. Mungu anawaeleza, na Mungu akaamua kujidhihirisha kwao, akawa anawaongoza usiku kwa nguzo ya moto. Ukisoma kwenye Wakorinto utagundua kwenye ile nguzo alikuweko Mungu. Na mchana anaachilia wingu limewafunika, akawatendea miujiza ya ajabu. Kuna saa nikisomaga mpaka akili yangu inajiuliza maswali yasiyo na majibu. Wewe umewahi kujiuliza? Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa. Ulizo walitembea muda gani? Nguo zao hazikuchakaa. Kwani watoto walikuwa hawakui? Si wengine walitoka wakiwa na miaka 7. Sasa wanatembea nguo hazichakai. Kwa hiyo walikuwa wakikua na nguo zinakuwa. Ai. We Mungu ni wa ajabu nyinyi watu. Mungu unajiuliza maswali mpaka unasema we Mungu mbona we wa ajabu sana. Anatembea nao. Sasa angalia, wamefika, anatembea nao, yuko nao. Wakisema tunataka nyama, analeta kwale. Yaani hata hawajui wanatokea wapi, wao wanashangaa tu, hii ndege hao. Wanajiokotea tu. Sio kwenda kulima, sio kwenda. Mungu yuko pale. Unajua wangeweza kulizika waseme, Mungu atupe nini? Haya si ndio maisha. Lakini Mungu anawaambia, anawakumbusha, nyinyi bado kuna maisha ambayo nimewakusudia. Sijawatoa Misri muishie jangwani, nimewatoa Misri ili mfike Kanaani. Haleluya. Si unanielewa ninachosema? Sijawatoa Misri muishie jangwani. Na ukisoma Biblia yako utaona wakati wanatoka Misri, Mungu ndiye aliyewaonyesha njia ya kupita. Wapite wapi? Maana yake alikuwa anawapa mwelekeo, direction. Hasa mwingine akisha kuokoka akiwa Mkristo anafikiri yameisha, nimeokoka naenda mbinguni. Kama Mungu angetaka ukiokoka uende mbinguni ungekufa siku hiyo hiyo. Yaani umeokoka tunasema tuonane mbinguni kwa heri. Lakini Mungu alipokuokoa, kama umeokoka na kama hujaokoka na kuhamasisha uokoke. Mungu alipokuokoa, unisikilize. Alipokuokoa ile umezaliwa umekuwa kiumbe kipya. Ndani ya moyo wake alitaka kwanza umjue yeye aliyekuokoa. Hiyo ndio cha kwanza. Alafu cha pili alitaka ujijue wewe ni nani mbele zake. Alafu baada ya hapo cha tatu akataka baada ya kuwa umemjua uanze kufuata maelekezo yake hatua kwa hatua, uanze kutembea na yeye na kushirikiana na yeye duniani. Ndicho alichotaka. Kwa nini ushirikiane naye? Ili aweze kukufikisha kwenye maisha ukiwa duniani ambayo kila anayeona ataweza kumtaka huyo Mungu aliyekufikisha hapo. Na watakapoanza kumtaka huyo Mungu, maana yake mwenye kuheshimiwa na kupokea sifa ni yeye. Kwa hiyo Mungu anahitaji sifa kupitia maisha yako kuliko unavyofikiri. Wewe unaweza ukawa na shauku ya kuwa na maisha yenye baraka, maisha yenye mafanikio, lakini nataka nikwambie shauku ulionayo haumshindi Mungu. Israeli hawakumuomba Mungu kwamba tupeleke Kanaani. Mungu ndiye aliwaambia, nimewaandalia mahali. Sasa watu wanafikiri Mungu akikutoa anakuweka hapa unakuwa, na ndio maana mnisikilize. Mliookoka si mnaelewa? Kabla hujaokoka ulikuwa ukiuza nyanya zinauzika eti.
Ulipookoka vipi ukienda kuuza nyanya? Haziuziki vizuri. Kwani umebadilika jina? Kitu gani kimetokea? Kabla hujaokoka ulikuwa ukikaa hivi ukiwaza, mawazo yanakuja, nitaenda kulima, unalima, mambo yanakubali. Ulipookoka kila ukiwaza ule ubunifu ni kama umezima. Haujazima. Mungu alipokuokoa ni kiumbe kipya kilichokuja na ufahamu mpya, kinatakiwa kijifunze upya. Sasa wewe umeokoka, unang'ang'aniza ulivyokuwa navyo kabla hujaokoka. Mnabishana. Unajuaje sasa umeokoka? Kumbe Mungu alikuwa anabadilisha mpaka aina ya biashara. Kama ulikuwa unauza nyanya, anataka kupeleka kwenye mchele, lakini wewe umeng'ang'ania wapi? Alafu ukichukua tenga linaoza. Unasema wachawi wabaya sana. Na wachawi nao wanakushangaa, wala sisi hatujui hiyo habari. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kufuata mwelekeo sahihi wa kimungu kwenye maisha. Haleluya. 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 Sasa hapa nilipokusomea Biblia inasema ndipo tukageuka. Napenda sana hapa. Inasema ndipo tukageuka, tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari. Kumbuka nimekwambia mwelekeo, kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia. Hawa wanageuka, wanashika njia ya bahari kuelekea wapi? Kwa nini wageuke? Maana yake mwelekeo unawapa kuelekea kule Mungu anakotaka waende. Na walipofika mahali, kwa sababu walikuwa wamemkosea Mungu hawa na Mungu bado anawapenda, walizunguka ule mlima siku nyingi, miaka. Kila wakizunguka wanaishia pale pale. Mtu anasema, mwalimu, sasa hao walikuwa hata wajiongezi tu kwamba waseme kwani Kanani ni wapi? Si tubuni tu twende. Ngoja nikueleze. Ukishaokoka kuna kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Na kuna kitu kinaitwa utukufu wa Mungu. Amen, amen. Sasa unisikilize. Ukisha kuokoka kuna wingu linakufunika. Kuna nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako. Kwa hiyo saa unapotaka kwenda namna hii, kuna vitu ukijaribu kwa nguvu zako ukienda unagonga ukuta. Unarudi tena pale pale, unaanza kutafuta Mungu nifanyeje? Ukipata ule upako bila ukishaona tu nguvu za Mungu zimekujaa bila kumuuliza Mungu kwa kwenda, ukaamua kupiga hatua peke yako, ukifika mahali unagonga tena ukuta. Na wana wa Israeli ilikuwa hivyo hivyo, sifikiri walikuwa wanapenda kuzunguka. Kwa sababu wakitaka kwenda huku wingu aliondoki nao, linabaki hapo. Wakienda hivi Mungu hayupo, wanarudi. Wanaona wingu linawaambia zunguka hapa hapa. Ndio kama vile wewe ambavyo ukitaka kusema naanzisha biashara mpya, wingu alipo, unagonga ukuta, sasa narudi kwenye nyanya. Sijui unanielewa. Ukirudi kwenye nyanya wingu lipo. Unataka kununua ice, wingu alipo. Wingu linakwambia rudi kwenye kupiga debe. Unarudi kwenye kupiga debe. Kwa nini kwenye ice wingu alipo? Kwa unaanza kuzunguka kwenye kupiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sasa usije ukafikiri upendi kutoka, ukigusa mahali pengine hakuna wingu, unarudishwa mahali ulipo. Sasa badala ya kukaa chini ujifunze kutafuta kujua mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Mtu akishaona amejaribu sana, na unajua wanaojaribu akishindwa kuna maumivu ya moyo. Kwa hiyo akishaona amejaribu, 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 ameshindwa, anakutana na sauti zile nyingine zinamwambia hata unaosali nao unafikiri wanafanya hivi hivi, twende kwa mtaalamu. Sijui unanielewa.
Akishaenda kwa mtaalamu, maana yake ameyauza maisha yake. Huyu amepotea zaidi. Bora huyu ambaye wingu linamrudisha pale pale, kwa sababu huko anakokwenda atabeba madubwasha ambayo hajui atayatuaje. Ni rahisi unapokwenda, lakini yale madubwasha yatakapokaa juu ya maisha yako, unaishia kulia usiku na mchana, hujui namna ya kutoka. Na ubaya wa yale madubwasha hayaishi kwa aliyeenda kuyabeba, na watoto wasiohusika watabeba ghadhabu. Alafu unashangaa alichoenda kubebea madubwasha chenyewe ni kamtaji ka milioni 4, na mwingine hata sio milioni 4, 700,000. Yaani hii ni kumdharau Mungu. Yaani Mungu hawezi 700,000 mpaka ukatafute madubwasha. Na tena mnaendaga kwa siri. Haoni hata. Alafu cheki anayowatokea sasa. Nilikuwa naongea na mama mmoja akawa ananieleza habari ya mwanasiasa mmoja alivyotaka kukauka mbele ya watu. Wanashindania kura za maoni. Yule mwanasiasa Mkristo akaona upako haunitoshi, Mungu hanitoshi, haya mambo yamekuwa mazito, naye akaenda kutafuta mtaalamu. Hasa ametafuta mtaalamu, kagaramika kweli, yuko tayari kuuza nafsi yake ili apate nafasi ya siasa. Nafasi ya kisiasa. Amefanya hayo yote, amelishwa vitu na vitu, kaweka maagano kule, alafu anakuja kwenye kura za maoni hayumo, lakini tayari ameshaenda kwa wataalamu. Alafu matokeo yanatoka, yuko pale mbele, akaganda, kwa sababu huna nafasi uliyokuwa unaitafuta, na kwa wataalamu umeenda, na shetani anakudai si ulienda kwake, alafu narudi nyumbani na yale uliyokuwa unayahangaikia umeyakosa. Unanielewa ninachosema? Kwa nini unaweza kumlaumu? Kilichomtesa ni yale maumivu. Amejaribu, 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 ameshindwa. Kwa hiyo anaamua kutafuta msaada wa kishetani. Lakini nataka nikwambie, Israeli pamoja na kuwa dhaifu hawakufika huko. Walikubali kuzunguka ule mlima, wakaendelea kuzunguka mpaka siku Bwana alipowakumbuka. Unajua kuna mtu unaweza kumuona anahangaika leo, lakini kuna siku Bwana atamkumbuka. Hakuna mtu anayehangaika akaendelea kuwa mwaminifu alafu Bwana asimkumbuke. Kasome Biblia yako toka mwanzo mpaka Ufunuo. Tafuta mtu yoyote aliyewahi kutembea na Mungu duniani, hata katika kizazi chetu, hata kuwepo mtu ambaye ataamua kuyatoa maisha yake na kutembea na Mungu katika hali zozote, katika hali ya mateso, katika hali ya kukosa chakula, katika hali ya kutemwa mate, katika hali ya manyanyaso, akaamua kutembea na Mungu kwa uaminifu, alafu Mungu amtupe. Mungu hajawahi kumtupa mtu yoyote. Haijatokea, haijawahi kutokea na haitatokea milele kwa mwanadamu anayetembea na Mungu aliye hai, Mungu akamwacha. Sikudanganyi. Hata nikikukuta unalia nikakwambia wewe ukitembea na Mungu hiki kilio itakuja kuwa historia siku moja. Sikudanganyi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wana wa Israeli walizunguka mlima kwa siku nyingi, miaka mingi, lakini Bwana anawatokea. Anawaambiaje? Anawaambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Lile neno geukeni upande wa kaskazini, maana yake anawapa mwelekeo mpya, new direction, ili waweze kutoka kwenye hali ya kuzunguka mlima waanze safari ya kwenda Kanaani.
Haleluya. Ndio maana unaweza kukaa mahali kwa muda mrefu, unachohitaji ni mwelekeo mpya unaotoka kwa Mungu, sio kwa serikali ya nchi yako. Mwelekeo mpya unaotoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu akikupa mwelekeo mpya, ule mwelekeo utakuonyesha njia ya kufika unakotakiwa kufika. Haleluya, haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Unajua kwa nini nakufundisha hivi? Hili somo litakufanya usirizike na kuokoka, usirizike na kusali peke yake. Litakufanya ujue, kwa sababu hivi unavyochelewa kujua ndivyo unavyojichelewesha. Utazunguka sana hapo mpaka ujue. Na ukishajua, cha kwanza Mungu hakutoi tu, anakuonyesha picha ya unakotakiwa kwenda. Na akikuonyesha picha, utakapoikubali hiyo picha, analeta nguvu ndani yako. Saa nyingine mtu anaomba, Mungu ninaomba upako. Wa nini? Wa nini? Mungu nijaze nguvu zako nyingi sana. Za kufanyia nini? Ukaue watu? Kwa sababu nguvu za Mungu zinaweza ua. Atakupa nguvu nyingi wakati kuna watu unawachukia. Ye Mungu sio mchungu. Akupe nguvu nyingi ukawaue watu wake. Kuna watu unawaombea, unawaambia naua na nyonga. Akupe nguvu kanyonge. Hajakupa tu nguvu, cheki unavyowaombea hao watu. Unataka kunyonga mpaka shangazi zako wote. Unafikiri alikuokoa ili wanyonge? Shangazi ananisumbua sana huyu. Yaani kachawi haka nakanyonga. Sasa ndio ungepewa nguvu usingemaliza ukoo. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Kwa sababu hao wanaokutesa ndio ushuhuda, ndio ambao utakapovuka watasema tulimtesa sana huyu mama, lakini hakika Mungu wake ana nguvu. Sasa wewe unataka wasimshuhudie Mungu wafe, nani atashuhudia? Kwa hiyo mtu mmoja akasema, mtumishi, yani niko kwenye operation ya kuua wachawi wote duniani. Nikamwambia huyu aliyetengeneza gari ameokoka. Unaweza kukuta aliyetengeneza hii speaker hata hajui Yesu ni Bwana. Kwanza unaweza kukuta ana maroho, lakini speaker tunaitumia wapi? Aliyeokoka hata akili ya kutengeneza hii hana. Fikiria Mungu angewaua. Wewe si unapanda ndege unakuja kushuhudia kanisani, wapendwa, nimepanda ndege. Aliyeunda ndege anajua Yesu ni Bwana. Unaweza ukakuta shetani anamjua, lakini Yesu hata hana mahusiano naye. Lakini leo ukipanda ndege unakuja kushuhudia wapi? Alafu unasema muujiza wa nani? Je, kama Mungu angewaua? Haleluya. Na Mungu hawezi kuwaua wote. Akiwaua wote wewe utaomba. Fikiria tu wapo, lakini uombi. Wakikufinya kidogo ndio unasema shindwa. Naenda kwenye Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Naona mnacheka lakini mnielewe. Unajua ni kwa sababu ya ujinga. Ndio maana kuna maombi unaweza ukawa unaomba ukafikiri umejaa roho kabisa, kumbe ujinga unakusumbua. Usifikiri kila mahali Mungu anataka kuuaua tu. Kuna mahali unaenda kwa hisia zako, chuki binafsi. Na mtu kisha kuwa na chuki binafsi, Mungu akaagi na watu wenye chuki. Mungu ni pendo. Anakaa na watu wenye pendo. Watu wenye pendo unayoelewa. Anawabariki wanaomlaani. Anawaombea mema wanaomsema vibaya. Wewe unawaombeaje? Navunja miguu yao. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaona Mungu akiwapa mwelekeo.
Kwa hiyo anayeweza kukuonyesha mwelekeo sahihi wa maisha yako ni Mungu. Sasa angalia, tunapojifunza juu ya ushindi, maana yake kuna vitu vinashindana na wewe. Kwanza, usiujue mwelekeo sahihi wa kimungu. Pili, usitembee kwenye huo mwelekeo, yani vinakuharibu au vinaharibu. Usitembee kwenye huo mwelekeo. Ndio maana nikakwambia jana, kuna mtu ukimwambia unaenda wapi, hajui anakokwenda. Ukimwambia ulikuja duniani kufanya nini, hajui. Sasa yani kichekesho ni hiki, ukikuta watu wameolewa au wameoana, fikiria kibibilia, kijana anapoenda kuoa kibibilia, cha kwanza lazima awe ameshajua Mungu kabla hajampa Adamu mke alihakikisha amemweka uweponi mwake kwenye bustani ya Edeni, akahakikisha amempa kazi na akampa na maagizo. Sasa wewe binti unasema, mtu anakuambia tu I love you na unasema I love you, alafu anakuambia okay, wewe unajua maana ya kuolewa, unaenda kufanya nini? Naenda kuzaa. Kwa hiyo unaenda kuzaa, usipozaa, kwani Mungu alisema Adamu nakupa Eva aje azae? Ndio ilikuwa agizo la kwanza, msaidizi. Haleluya. Sasa unaolewa, kuna vijana anakuja kukwambia mtumishi, nataka kuoa. Unamuuliza, unataka kuoa? Eh. Umejua kazi gani unatakiwa kufanya na umepewa maagizo gani ambayo ukimwoa mke utamwambia mke wangu, Mungu ameniambia mimi ni fulani, tutaishi maisha haya. Na wewe ukija, unapokuwa msaidizi, ujue Mungu ametuambia tutafanya haya, haya tutafanya, tutaenda njia hii. Sasa waulize vijana wengi wanaoa, mume wako alikwambia hivi? Uko wapi Yesu? Ndio maana waulize wa mama, unamwombea mume wako nini? Muulize anamwombea nini? Mfanikishe mume wangu, mlinde asije akafa kabla ya wakati, kabla hajajenga nyumba. Kwa akijenga nyumba afe. Au natania? Utasikia nimesikia mume wangu ameumwa, Mungu mlinde, hajajenga nyumba bado. Tutaishi wapi na watoto? Kwa unajiuliza, ina maana huyu mwanaume akijenga nyumba ni ruksa tu kufa sasa. Jina la Yesu libarikiwe. Mnacheka lakini mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unisikilize. Ndio maana kwenye Agano Jipya unisikilize. Nilikusomea Agano la Kale, Kumbukumbu. Agano Jipya kwenye ile Yohana 16:13. Fungua Yohana 16:13. Yohana 16:13. Namaliza sasa hivi. Yohana 16:13. Angalia Biblia inavyosema. Yohana 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Haleluya. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Angalia lile neno, atawaongoza. Mungu alipokuwa anawaambia Israeli geukeni upande wa kaskazini, maana yake alikuwa anawaongoza kuwapa mwelekeo wa wapi wanatakiwa kwenda. Lakini hapa anasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza. Maana yake Roho wa kweli anayesemwa hapa ni Roho Mtakatifu. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Lile neno kweli yote, maana yake ndani ya kweli yote niko utakakojua.
Kwamba Mungu amekukusudia nini kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Atawaongoza watie kwenye kweli yote. Alafu anasema hivi, hata nena kwa shauri lake, lakini mambo yote atakayoyasikia kutoka kwangu atawaambieni, na ya mambo yajayo atawapasheni habari. Maana yake kuna mambo yajayo. Mwambie jirani yako kuna mambo yajayo. Haleluya. Kuna mambo yajayo kwenye ndoa yako. Kuna mambo yajayo kwenye familia yako. Kuna mambo yajayo kwenye uchumi wako. Kuna mambo yajayo kwenye maisha yako. Sasa anayeyajua ni Roho wa Bwana. Na kazi mojawapo ni kukupasha habari. Sasa anapokupasha habari, lengo la kukupasha habari ni nini? Kukupa mwelekeo, usipoteze direction. Unaweza ukawa kwenye hali mbaya, lakini Roho Mtakatifu anaanza kukuonyesha kwamba leo unaonekana uko kwenye hali mbaya, lakini cheki mambo yajayo yanayohusu maisha yako. Hautaendelea kuwa kwenye hali mbaya, utapita hapa, utapita hapa, utatokea pale. Haleluya. Kwa hiyo unagundua Roho Mtakatifu huwa analeta mwelekeo sahihi wa maisha ya mtu. Na ndio sababu angalia, Shetani anapambana sana kuhakikisha watu wasimheshimu Roho Mtakatifu, watu wasimjue Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua saa wakimjua wakamheshimu, akakaa nao, wakaanza kushirikiana naye, kila kitu kimebadilika kwenye maisha yao. Kwa sababu kila kitu kinachokusumbua kina chanzo, na anayekijua kwa uhakika ni Roho Mtakatifu. Na kule unakokwenda anajua. Yeye anaijua hata kesho. Anaijua kesho kutwa. Anaifahamu. Haleluya. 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 Anaijua. Roho Mtakatifu anaifahamu. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli. Awatie kwenye kweli. Yaani yeye ndiye atakayewazamisha kwenye kweli, sio kwenye maji, kwenye kweli. Mnanielewa vizuri? Anawazamisha kwenye kweli. Kweli ni nani? Kweli ni Yesu. Anawatia kwenye kweli. Maana yake huwezi kuingizwa ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu ndiko kwenye Matendo ya Mitume 17:28 anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uzima na kuwa na uhai wetu ndani yake. Nani anayeweza kututia ndani yake? Biblia inasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza awatie. Kwa hiyo yeye anakuingiza ndani ya kweli. Na kisha kuingiza ndani ya kweli kuna vifungo. Hakuna mtumishi atakayesema nakata hiki kifungo. Kuna vifungo vinaanza kukatika vyenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yule Roho wa Mungu anapokuingiza kwenye kweli, ile kweli imebeba nguvu ya kukuweka huru. Huru kabisa. Kuna mambo unaanza kuona kuliko ulivyokuwa unajiona. Wakati watu wanakukadiria kwa elimu yako, wanakukadiria kwa jinsia yako, wanakukadiria kwa vile wanavyokuona na historia yako wanavyoifahamu. Saa hiyo Roho Mtakatifu analeta picha, unaanza kujiona tofauti na lugha inabadilika. Watu wanakuona huna kitu, wewe unaona una kila kitu. Na saa nyingine mpaka wakikusema vibaya unafurahi, unasema subiri, kuna siku. Kuna siku. Unajua kwa nini unaumia? Kwa sababu hata wewe hujui unakokwenda. Kwa sababu ukijua utaumia nini? Mtu mmoja tu wa duniani, msomi mmoja aliwahi kuandika akasema, mtu yoyote anayetembea alafu kila mbwa anayebweka anageuka kuchukua jiwe kutupa, hawezi kufika anakokwenda. Wewe mbwa hawezi kwenda anakokwenda. Haleluya. Sijui unanielewa ninachosema. Kwa hiyo yeye anapokuongoza na kukutia kwenye kweli, kuna vitu kwenye maisha yako unaweza ukawa umeomba na kuomba. Roho Mtakatifu anapokupa new direction, Na wazungu wanasema divine direction, yani mwongozo wa kiungu. Anapokuachilia mwongozo wa kiungu kwenye maisha yako, kuna vitu unaanza kuona, kuna magamba yanadondoka kwenye macho yako, kuna vitu unaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho. Unasema ninaziona nyakati lakini sio sasa, ninayaona majira lakini sio sasa, ninayaona mambo lakini sio sasa. Hata kama leo kila mtu anatema mate, lakini ninaona kuna mahali ninaenda, ninaona kuna mahali ninaenda, ninaona kuna mahali ninaenda. Huyu mama anaacha kulia ghafla. Watu waliokuwa wanafurahi wakiona analia wanashangaa, wamefika siku hiyo wanamsema anatabasamu. Kwa nini anatabasamu? Anaona. Asema ninaona jamaa. Unajua maombi yanabadilika. Badala ya kusema Bwana uko wapi, anaanza kusema Mungu asante kwa kuwa ninaona. Usiyasubirishe sana, maana hawa adui zangu wananicheka, wananitemea mate. Usiyasubirishe hayo mambo yasije yakachelewa sana. Nimeyaona Bwana, ninaomba yaje mapema ili dunia ijue ya kwamba Mungu hukuwahi kunitupa. Wakati kila mtu, hata waliokuwa marafiki zangu wanasema Mungu amemtupa. Mungu, ninaomba sasa wapate kujua kwamba wewe hukuwahi kunitupa, wewe uko na mimi, wewe unatembea na mimi, wewe unaniwazia mema, wewe uko pamoja nami. Haleluya! Ukishaona namna hiyo, hautaikana imani yako. Haijalishi mambo yakoje duniani, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, haijalishi watu wamekupa mpaka majina, wewe ni mama madeni, wewe ni mama fulani, wewe ni mama hivi, wewe ni mama hivi, wewe ni baba fulani. Wamekupa majina wanavyoweza, lakini nakwambia saa Roho Bwana anapokuongoza, anapokupa picha. Jamani, jamani, sijui kama mnanielewa. Anapokupa picha, unajua kutembea kunabadilika. Kama ulikuwa unatembea hivi, ghafla unabadilika, unaanza kutembea hivi. Kwa nini? Kwa sababu unaona, unasema Bwana ameinua kichwa changu. Kichwa changu hakijainamishwa chini tena, kimeinuliwa, kinaona. Ninaona nyakati zinazokuja kwenye maisha yangu, ninaona vilima vikisawazishwa, ninaona mabonde yakiinuliwa, ninaona njia ikitengenezwa, ninaona. I say, ukishaona namna hiyo, unajua utageuka kuwa nabii wa maisha yako. Ghafla unaanza kutabiri chumbani, ninaona, ninaona, mpaka mume wako anashangaa, mke wangu kumetokea nini? Asema ninaona, ninaona nikipata uwanja. Unasema uwanja wapi? Hapo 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 hapo. Unasema hapo mbona nyumba zimejaa? Bwana hatupagi mahali palipo wazi. Israeli walipofika Kanaani walikuta majitu wamejenga, na Biblia inasema walikuwa wamejenga miji yao imeenda kama mbinguni. Ndio mara ya kwanza naona kwenye Biblia eti kuna ukuta zinaweza kujengwa mpaka mbinguni. Anasema wamejengwa miji yao imeenda juu, watu wakaanza kubabaika, lakini Mungu aliwapa wakarithi. Kwa hiyo mtu anapokuambia ninaona, unasema pale mbona pamejengwa? Anasema ninaona pale pale, Bwana atanipa pale pale. Jamani, haleluya! Sijui unanielewa. Ukienda kumwambia mtu unasema naona Kariakoo, anakuambia Kariakoo hivi wewe mtumishi unaelewa pale kuna magorofa, kuna matajiri tu, wewe unaongea nini? Unaambia pale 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 naona uwanja pale. Huyu mtumishi sasa kawa chizi huyu eh. Unaelewa anachosema kawa chizi, kwa sababu wao wanakuona leo, lakini wewe umeona Mungu anavyokuona kesho. Kuna mtu ananielewa? Wanakuona leo umezofika afya yako, wanaona leo familia imevurugika, wanaona leo hakuna kinachosimama kwenye ndoa, na wengine wanasema hawa wanaenda kuachana kesho kutwa. Kumbe Mungu anaona kesho ndoa yenye furaha. Hey. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anaona, wanaona mume wako ni mlevi huyu, hey, ashikiki. Kumbe Mungu anaona mume wako kesho ni mhubiri wa Injili. Haleluya! Sijui unanielewa anachosema.
Ndio maana ukitembea kwenye mwelekeo sahihi wa kimungu, kuna vitu hutakata tamaa. Nyakati tulizo nazo watu wengi wamekata tamaa, na ndio maana hata hawana habari ya kumsikiliza Roho wa Mungu. Wamefanyiwa matendo ya ukatili, wamedhulumiwa, wananyanyasika. Kwa hiyo hakuna hata wa kuwatetea. Kwa hiyo wengi wanakata tamaa. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anachokiona mbele yako sio hicho unachokiona wewe. Unaweza ukajiona leo na unajiona dhaifu, lakini wewe sio dhaifu kesho. Wewe sio dhaifu kesho kutwa. Ukitembea kwa imani na macho yako yakaona, wewe sio dhaifu. Haleluya. Narudia tena, wewe sio dhaifu. Wewe sio dhaifu kesho kutwa. Kwa hiyo ninapozungumza swala la mwelekeo wa kimungu, usikatishwe tamaa na mazingira yanayokuzunguka, na usikubali kukaa mahali pamoja unazunguka hapo. Kaa chini, mwambie Bwana, sikujileta duniani, ulinileta wewe. Nataka kwenda mwelekeo unaotaka niende. Roho Mtakatifu anajua mahali ulitakiwa kuwa. Roho Mtakatifu anafahamu. Unaweza ukasema, mtumishi, nimefungwa sana. Hakuna kilichofungwa sana mbele ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukasema, mtumishi, kwetu kuna maagano. We acha tusikusimulie wengine. Uko gani umepona sasa? Kama unafikiri uko wako na maagano, muulize rafiki yako kama yeye kapona. Muulize alikoolewa au alikooa kama kumepona. Unaongea maagano, uko gani umepona? Kuna miungu wapi wamepona? Nasema miungu. Unajua miungu ya kwetu ni migumu. Wapi? Miungu ya Walambia, miungu ya Wanyia. Wewe unaijua miungu ya Kindali wewe? Unaijua miungu ya Kikinga au unaisikia? Unajua wanyamafu wa Kinyakyusa? Avo mimi sijui minyamafu sijui mini. Wewe unazungumza wa manyamafu. Unaijua. Sasa nani kapona? Ndio maana ukisha kuokoka umenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Unachotakiwa kujua ni mwelekeo wako wa kutembea na Bwana, na wala usikate tamaa. Kama ulifika mahali pa moyo wako kwanza kuinama na kutangazia jioni ya leo, nafsi yako iinuke mbele za Bwana. Mungu hajakuacha. Angekuwa amekuacha usingekuwa hai. Ile kwamba uko hai maana yake anakuwazia mema. Hata kama mambo yamekusonga hauoni pa kupita, lakini kama uko hai maana yake Bwana anakuwazia mema. Hayo unayopitia sasa yana muda tu. Simama kwa miguu yako. Jina la Yesu litukuzwe. Karabashi. Hey, my God. Simama tumshukuru Mungu uweze kwenda. Rimandarabakaya. Rindorobosikirianda. Rikandarabako. Rimandarabasaka. My God, my God. Funika macho yako. My God. My God. My God. Mungu anajua mahali unakotakiwa kwenda. Usikae hapo na kuishia kulia. Usikae hapo na kuishia kulia. Hata kama wamekwambia we ni mchawi na hujawahi kuloga mtu, hautakwama hapo, kuna mahali unaenda. Karabashi. Oh my God. Kuna vitu nilikuwa navisikia ndani na muda wangu umenibana sana kabisa, lakini nataka tuombe. Funika macho yako. Rindorobosikirianda. Najaribu kumuuliza Roho hilo jambo, utajikuta hata huwezi kuwa na mzigo tena wa kujiombea. Unaanza kuwa na lugha za kusema nimemwachia Bwana. Kwa nini macho yako hayaoni tena kule mbele? Na mimi natamani Mungu akufungue uanze kuona future, Mungu akuletee picha. Hata kama dunia inahubiri habari ya korona, wewe hautakufa. Hautakufa kwa sauti ya wanadamu. Ufe kwa wakati ambao Mungu yeye ndiye ameamuru. Hautakufa kwa mipango ya wachawi wala waganga. Ufe kwa wakati ambao umeamuliwa na Mungu mwenyewe, na sio wakati ulioamuliwa na dunia au wakati ulioamuliwa na mashetani. Karabasha. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Funika macho yako tuombe. Wengine mtaomba hapo hapo, ila hawa ndio nitakaowaombea, wanaolilia moyoni. Wanaolilia moyoni. Nikikwambia kulilia moyoni, watu wana uchungu, wamekata tamaa. Yaani kama una uchungu lakini haujakata tamaa, usipate shida. Wewe una haja ya kupita mbele. Nataka wale waliokata tamaa nafsi zao ziinuke. Unajua kuna mtu anakata tamaa mpaka anasema bora ningekufa nikapumzike. Lakini nataka nikwambie Mungu anakuwazia mema. Hutaki kuwaza kufa wakati Mungu anakuwazia mema. Nyakati hizi hizi ngumu, nyakati hizi hizi za mwisho, lakini lazima umuone Bwana kwenye maisha yako. Kwa wengine nitaomba ukiwa huko huko, ila hao wachache ndio wasogee mbele. Unasikia hali ya kukata tamaa ndani yako, sogea mbele hapo, sogea mbele. Najua ninachosema, na ukifika hapa simama tu unitazame kwa ajili ya familia yako. Usikate tamaa, Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakujali. Usikate tamaa. Usiseme haya ni mazito sana. Ni mazito kwako, lakini kwa Mungu ni mepesi. Ni mepesi. Hata kama hakuna anayekushika mkono, Mungu atakushika mkono. Mungu atakushika mkono. Mungu atakushika mkono. Mungu atakusaidia. Mungu atakushika mkono. Mungu atakushika mkono. Atakushika mkono. Anaweza kuyafanya matumaini yaliyokufa yakachipua tena. Anaweza kulifanya jangwa kuwa bahari ya maji. Ndiye Mungu ambaye ameweka historia vizazi na vizazi. Watu waliotabiriwa kufa walikuwa hai kwa sababu ya huyu Mungu. Watu waliokuwa wameandikiwa kuchinjwa walikuwa hai kwa sababu ya huyu Mungu. Kizazi baada ya kizazi, hajabadilika, ni yeye yule, na hata sasa ndiye tunayesema habari zake. Usiogope, bado Mungu anaweza fanya. Weka mkono wako kifuani. My God, my God, my God, my God. Mwingine amekata tamaa kabisa, hata kwa habari ya afya yake. Mimi ni wakufa tu. Nani kasema? Nani amesema? Hata kama wamesema hospitali, lakini Mungu ndiye anasema, ndiye ana jawabu la Jesus. Kule nyuma, nyanyua mikono yako juu. Kwa nini tunanyanyua mikono juu? Ishara ya kusalenda mbele za Mungu aliye hai. Hatunyanyui kwa ajili ya mtumishi, ni ishara ya kusalenda. Wewe weka mikono kifuani uliyeko mbele, na kila mtu utaomba kwenye mazingira yako, omba. Inawezekana wewe hayajafikia mahali pa kukata tamaa, lakini lazima tuubadilishe ulimwengu wa roho, tuanze kuona direction kule tunakotakiwa kwenda. Jesus, sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa unyenyekevu. Unirehemu e Bwana juu ya kosa lolote, uovu wowote na dhambi yoyote unayoiona kwenye maisha yangu. Ninatubu e Bwana na kurejea kwako. Ninakuomba Yesu, unisikilize jioni ya leo. Mimi ni wako, ninakuhitaji, uyaguse maisha yangu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Imeandikwa sawa sawa na waraka wa kwanza Wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila kazi kwenye maisha yangu ya shetani ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Kila kazi ya shetani kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, iharibiwe, iharibiwe, iharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mateso yoyote yaliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, juu ya familia, juu ya kiroho changu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yeyuka, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, mzigo wowote ulioko juu ya maisha yangu unitue leo, unitue leo, uondoe leo, ondoe leo, ondoa leo, ondoa leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni sharti ling'olewe katika jina la Yesu. Mapando yote yaliyopandwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, jioni ya leo ninayang'oa mapando yote ya uchungu, mapando yote ya magonjwa, mapando yote ya mateso, mapando yote ya giza, ng'oka, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia maisha